Wanapozifunga timu kubwa wanasema Simba analoga, Simba anatumia ushirikina. Lakini Simba anakuonyesha kaenda kwa Wydad nyumbani kwake. Mechi ile ilikuwa ishaisha, zimeongezwa dakika 3, mechi bila bila. Dakika 3 zimeisha, refari kang'ang'ania tu. Dakika 94 Simba ndo anafanya nini? Ndo anafungwa na Wydad kigoli cha mdondo. Wydad walishangilia wale, utafikiri wale wao sio timu namba 2 barani Afrika. Simba anatoka hapa anatoa sare ya 2-2, watoto wakasema Simba anaenda kupigwa 8 na nani? Na National Al Ahly. Simba anaingia Cairo pale pale ndani ya Cairo. Hapo alisema ile sare uchawi. Tumeenda Cairo pale pale. Uchawi unavuka bahari, uchawi unapanda ndege. Ndani ya Cairo Simba anatangulia goli, anayetafuta sare National. Wewe unakuja hapa Simba mbovu. Simba mbovu.
Umesema Simba anatoa makucha yake kulingana na mnyama anayekwenda kumuinda. Tayari mmeshakuwa katika vile vilabu 12 vilivyochagua, miongoni mwao ni Simba Sports. Yapi yafanyike ili yawe maboresho yenye faida ndani ya kikosi cha Simba kupiga hatua katika kile ambacho mmeaminika na mmebebwa kulingana na pointi ambazo mmezikusanya?
Ngoja nikwambie kitu. Unajua hata wewe nyumbani, mfano mkeo ushamwachia hela chakula, si ndio? Kapika ubwabwa. Baba umetoka zako mjini, umechukua vistafu star hivi, umechukua vibaiti labda vikeki kwa ajili ya wanao au chips labda na kuku kidogo, unampelekea mama watoto na watoto wake wakajifariji. Sio kwamba unapeleka ile chips ndio waende wakale ndio chakula cha usiku. Ile kitaalamu sisi wazungu tunaita sapa. Lakini chakula uliacha hela na kikapikwa. Kwa hiyo Simba wanapofanya usajili ni ongezeko. Kama wewe unavyochukua chips unapopeleka nyumbani wakati ushaacha hela ya kula. Simba wana kikosi bora. Haya maboresho yanayopigwa piga kelele haya ni mashabiki tu wale wasiojua mpira. Hivyo haya unaniambia Simba wana mapungufu wapi? Ukija namba 6, hiyo sema unasema namba Simba afanye usajili wa namba 6. Namba 6 anatakiwa aje pale, aje tu kama mchezaji, kama dirisha dogo linavyotaka watu waongeze watu. Lakini Simba pale kuna mtu anaitwa Fabrice Ngoma, mwamba. Umeelewa? Fabrice Ngoma huyo akiwa kama namba 6 ameshakutana nani? Na Aliou Dieng, namba 6 bora Afrika, ndo kiungo bora mzuiaji sasa hivi. Aliou Dieng amefanikiwa kuchezesha na Sele na nani na Fabrice Ngoma. Fabrice Ngoma huyo amekutana na kiungo bora Jablane, kiungo wa timu ya taifa ya Morocco. Shughuli ule umeiona ile, mpaka mwamba anaenda kupewa kadi yule. Umeelewa? Hiyo ni shughuli ya Ngoma ujue. Na mwamba anaitwa Kanuti. Jeblane anaenda kuchukua kadi. Mechi iliyokuja hapa alicheza hapa Jeblane. Namba 6 sisi za Simba. Sasa namba 6 hii imekutana na klabu bora barani Afrika. Barani namba 1 barani Afrika. Timu ambayo imetoka kutuwakilisha bara la Afrika kwenye klabu bingwa ya dunia, ameshika nafasi ya 3. Kakutana na viungo wa Simba. Wameshindwa kukabiliana na viungo wa Simba. Wewe unaambua Simba haina viungo. Timu namba 2 barani Afrika, mechi 2 nje ndani, wamekutana viungo wake na viungo wa Simba. Kwa kule wametufunga goli moja la utata mpaka Deblane anapoa nini? Anapoa kadi. Wanakuja hapa viungo wao kufanya kazi, ngoma 2-2. Kwa kazi ya namba 6 ni nini? Kazi ya namba 6 si kulinda defense, back four. Simba mpaka sasa hivi ndio timu iliyofungwa goli 2 kwenye klabu bingwa. Sio hawa wanaotafuta ubora kwa mdomo na mashirika yao, mashirika ya nani ya UNICEF wa. Si kafu. Yaani kafu na FIFA ndio wanatoa renki, ndio mashabiki wa Simba tunaangalia hii renki inatuhusu. Mimi siwezi nikapoteza bando zangu humu. Eti kuna shirika liko Ujerumani limetoa renki eti Simba yetu wangapi? Wasishughulikagi na hivyo vitu. Ukiniona na Google CAF. Na Google FIFA.
Pate data sahihi.
Nipate data sahihi. Umeelewa? Simba amefunga goli hizi 2. Huyo golikipa Ayubu unaambiwa eti golikipa mbovu. Ayubu ndio katika magolikipa wawili wenye clean sheet nyingi. Wana clean sheet 2 kwenye klabu bingwa, Ayubu namba 1. Na kwenye kikosi cha CAF yeye ndio kipa namba 1. Umeona Simba ikitoka klabu bingwa huko. Huko tunashindana na manyati ndio kucha zote zinafanya nini? Mimi siwezi nikaa eti Simba atoe kucha zote anagombana na Swala. Swala. Simba anamtolea kucha, Swala anatoa vikucha kidogo anaminywa, anapoa mtoto, watoto ndo anakula. Simba mkubwa hali Swala. Simba mkubwa anakula nyati.
Shamaliza kuongea hivi hapa.
Umeelewa? Simba tunacheza na takwimu za FIFA. Hiyo niliokutajia ni takwimu ya FIFA. Timu namba 1 barani Afrika ni National Al Ahly, pointi 110. Timu namba 2 barani Afrika ni Wydad Casablanca, pointi 102. Hii GB 64 ujue.
Inahifadhi mambo.
Wanaleta dharau kwa sababu wanakaa na mimi meza moja. Mimi watu wananitafuta mikoani, Canada, wapi huko, wanaomba selfie na GB 64. Tafuta mtu wanga kama atakupa hizo takwimu. Timu namba 3 barani Afrika ni Mamelodi Sundowns, pointi 81. Timu namba 4 barani Afrika ni Esperance de Tunis, ana pointi 75. Timu namba 5 barani Afrika ni nani? Ni Belouizdad, ana pointi 59. Timu namba 6 barani Afrika ni Simba Sports Club. Umeelewa? Hiyo namba 7 ilikuwa mwaka jana ujue. Sasa hivi
Lakini FIFA walioitoa wameitoa mwaka huu.
leo Simba ndio tayari Wydad yule ndo kamuongezea Simba, kamsogeza. Kumfunga timu namba 2 barani Afrika 2-0. Wydad ile, umeona Wydad ile? Hebu mtafutie timu katika klabu bingwa nani alimfunga Wydad 2-0? Mtafute.
Nimuulize mwananchi.
Muulize.
Nimuulize. Kwenye hizi takwimu ambazo amezizungumza hapa, unaweza ukamjibu lolote?
Unajua bahati mbaya sisi sio watu wa kuangalia kwenye mabonanza. Like ametuongelea kama bonanza kina Sevilla, pre-season zote kaziongelea. Yaani ukiangalia golikipa Salimu, si wachezaji kina Mwanuke kina nani, anaongelea.
Ndio kujibu swali.
Na kuja huko anapotaka wewe kuja huko. Sasa anakuja kwenye takwimu anazozileta, sijamuelewa.
Hawezi ilete huko.
Hajakuelewa.
Sijamuelewa. Labda niambie tena ndio nitamuelewa.
Umesikia? Ndio maana kwamba GB 64. Wydad Casablanca msimu wa mwaka jana na msimu huu mpaka sasa hivi hakuna timu alomfunga Wydad kwenye klabu bingwa goli 2, ni Simba peke yake.
Ana cha kujibu. Ana cha kujibu, nimpe mic.
Umeelewa?
Ana cha kujibu, nimpe mic. Niruhusu.
Mdake sulishapita, kashindwa, kashashindwa, ngoja nimalizie.
Jibu hiyo. Sasa Botswana kwake mtu apiga kule na nyingine wapi na zaidi.
Umeelewa? Umeelewa?
Yaani nyinyi mlikuwa watu wamechukua wamempiga 1-0 kwake. Wewe hivi kushinda kwako 2-0 na kushinda kwako 1-0 yupi zaidi? Vitu viko wazi kabisa. Ticha, tumia akili. Wewe GB tumia akili. Wale wamekaa masaa mawili hajatoka uwanjani kule kwao. Yaani masaa ya mpira umeisha, masaa mawili. Hakuna cha Wydad, hakuna cha Botswana, wote ndani, mashabiki wamejaa nje. Wamefunga 1-0. Unajisifia kuja kumfunga kwako ambaye amefungana. Wale wamefungana nani? Wale Wydad wamefungana kwa grupu lao zaidi ya Simba kibonde mwenzao. Na Simba kamfunga nani kama sosi kama Wydad kibonde mwenzao. Mbona hajamfunga ASEC? Tena katika na ASEC kule kwako kule. Ile sikapa kwa ASEC. Kama mkutano vibonde kwa vibonde wafungana wenyewe kwa wenyewe watu wabovu. Ama hata mfunga mwenzake. Na Diego tumempiga kwake tumepata pointi 1, tena tumemfunga na tubira. Tumedraw na huyo anamsifia yeye ambaye kabingwa kapata kama mshindi wa tatu. Yeye kadraw naye 2-2. Sasa tufunga ngapi hapa? Si 2-2. Tunaenda kumpiga kwake.